Yule anaondoka mwana.
Haya. Hii hapa. Hii hapa.
Rais kapendeza mapema rais.
Huyu sio dada.
Huyu akupenda kubambia utakuja na masenge.
Ndio kushota mbabaisha. Baba watoto we.
Ataweza kulipa.
Peleka nyumbani nakumpa mambo kamfanyia miwani kule kukaoka kafanya kwa pajani. Jamani, kuna sasa kuna embu, kuna mama, kuna dada, kuna kikatomomo, kuna Esma twende kuna. Oh, udangaji udangaji, jamani, habari ya mjini, wenzako wapewa nyumba kwa magari ya injini, ijiwe dangaji gani hadi leo walala chini? Ngoja embu kwanza kuna jifunze kuna kwa kushoto kuna kwa kulia kuna. Watoto wachepuka, lakini Laiza umezidi, acha nicheze nyie, acha niringe nyie, acha nicheze.
Ukiwapa mwanamke hawafikishi.
Wakoni hao. Hao wakoni hao. Mimi nakutoa nini? Nakutoa bushi.
Wewe Mnyasa! Vipi tena?
Look at me. Kwa mimi na wewe tunarekodiana. Manka kama manka. Manka eh. Manka eh, mbona angalia nyuma eh. Yannick.
Segemee mtavunja huo bao huo. Msegemee.
Naonekana mimi. Nani aniita tena? Ah, kumbe video.
Aya.
Mnyasa nini? Mbona mmevua shati nyinyi mmetumwa?
Bado kuvua mpaka chupi.
Tulia, tulia acha nyege, tulia acha nyege.
Tunapata harufu ya pumbu.
Afe kipa afe beki Bagira tutaingia. Utalii ndio asili yetu. Wapo wanaotaka kuiga lakini hawawezi.
Naomba nikupeleke.
Kwa mchezo
Famasiala nini?
Ila tunajua hata kama ipo ipo. Najua mmechoka, ila mkifika huko mbele uchovu utaisha. Sio hapa, sikiliza sasa. Nisikilize nilichokizungumza. Unaona hapo pale mbele pale ndio pana sema pana baa. Ila wengi watakuja sio hapa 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 mbali. Mbele pale. Unaelewa? Utapumzikia pale. Usiende kwenye milima. Hapo kuna baa iko hapo mbele. Kabla tujaenda milima za
Njoo basi tupige mwanangu.
Tumemaliza, tunakwenda eneo namba 2.
Sema chipsi.
Kaoga.
Kibinua kidogo, kibinua kidogo. Ewa, namna hiyo.
Mnyasa.
Watu nguo. Mmoja mmoja.
Kama sina iPhone jamani.
Ah, wewe. Nina maji tofauti.
Huu ni mkoa wa Tanga, Tanzania, ambao leo umeandaa mchezo wa nusu fainali kati ya Yanga Africa na JKT, zote kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mechi hii inafanyika katika uwanja wa Mkwakwani hapa Tanga, ambapo mambo yameanza kuwa mazuri, mwitiko umekuwa mkubwa. Hawa ndio Young Da African wakiwa wanaingia uwanjani katika uwanja wa katika uwanja huu Mkwakwani kujiandaa na mechi. Hicho ndio kikosi cha Young African ikiwa kinaingia uwanjani kwa escort ya polisi kuelekea kwenye mpambano huu wa leo. Timu ya Yanga inaingia uwanjani kama mnavyoiona hapo katika kuingia kuelekea kucheza hiyo mechi yao na JKT. Dar es Salaam Young Africans. Hilo ndio basi ambalo limebeba wachezaji wa Young Africans wakiwa wanaelekea uwanjani. Wanaingia uwanjani kwa ajili ya mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu katika uwanja wa Mkwakwani. Nasi Nyasaland TV tunaendelea kuripoti kila kinachoendelea katika uwanja huu ili muweze kujua nini kimejiri katika uwanja wa leo. Hivyo nasi tupo kazini hapa kuhakikisha taarifa zote za muhimu kuhusu mechi yetu ya leo mnaweza kuzipata bila usumbufu wowote, matukio yote ya mechi ya leo ya nusu fainali. Na sasa ndiyo kikosi cha JKT Tanzania kinaingia uwanjani, uwanja wa Mkwakwani, kwa ajili ya pambano lao na Dar es Salaam Young Africans. Yanga wamekuwa wa kwanza kuingia, JKT nao wanafuata, wanaingia uwanjani kwenye pambano lao hili na Yanga. Basi lao la JKT Tanzania linaingia hapa uwanjani kwenye mchezo wao dhidi wa Dar es Salaam Young Africans. Ndipo wanaingia uwanjani hawa. Ulinzi ni wa kutosha, askari wapo wengi wametanda. Basi linaingia uwanjani au basi linapotea, wanaingia wanafunga mlango.
Ulinzi ni mkubwa kama nilivyosema, askari wa kutosha kuhakikisha usalama katika hii mechi ya leo. Mambo yote yako sawa. Tutashuhudia mbungi kubwa leo katika uwanja wetu wa Mkwakwani, Tanga, Tanzania.
Biashara iko wapi? Tunarekodiwa video. Baba.
Nyasa upendeleo.
Na Sheila. Baba. Benyi hawataki.
Mwanangu, ukiona hivyo na ulevi wao.
Baba shida yake hiyo tu. Mzee wangu huyo.
Ukiona hivyo mwanangu ana ulevi wao.
Ulevi wake. Dereva una bao na jicho tamu.
Ah. Ha. Ha, jicho ni ndio hili. Mwa jicho la kijinga tu jicho.
Baba.
Acha umalaya mbona.
Acha na kazi yake.
Ha, dereva.
Sasa maji na mvua tena hii.
Kwa dada.
Yupo na dada yake Dodoma, kamwendea chumbani kwake na boxer tu kudada deki.
Mama dada alinibaki, mama baba dada alinibaki. Jamani, jana mnyasa kalelesha mizigo kama punda.
Hapo na clean sheet.
Hapa la clean sheet.
Baba zimegonga nguzo zinarudi ndani. Zimegonga nguzo zinarudi ndani.
Vijana wako amiliki mbio dakika 89.
Eh. Na wanyui. Dakika za jioni.
Zinagonga nguzo.
Mnyasa dakika za jioni.
Nikapata timu imekaa nje basi bwana tukacheza hata naniu. Hata bonanza, mpaka bonanza nimekosa jana. Ina maana Mnyasa tulikuwa wote akiwa mimi na wewe.
Dakika za jioni.
Tamwambia baba. Tamwambia baba.
Wewe ndio hata usiseme mbwa wewe.
Yako wewe.
Wewe usiseme.
Yaani mimi nimelinda clean sheet yangu vizuri vya kutosha. Kuliko wote. Yaani ndio cha mimi alikuwa nipanga. Washikaji wawili tu. Washikaji wawili.
Wewe hata uwe na beki sita. Yaani hata uwe na beki sita. Lazima afunge. Yaani hata beki zikiwa sita lazima afunge.
Kama Berkane.
Magolikipa wakiwa wanne. Huyo anafunga.
Kama Berkane.
Kama Berkane.
Kalia usiku kucha. Basi mbona samee mke wangu usudi tena.
Kama dereva kasema mimi sibishi.
Sahihi kabisa. Wamemkanga ndugu yangu.
Yaani wazazi wa Ngoni na Wagogo waaminifu.
Lakini sasa nimeshajifunza fitina kwanza nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja.
Ndani ya uwanja.
Mechi ijayo hat-trick lazima nipate.
Mamaye.
Bwana, mimi nahisi kama mvua imeanza.
Baba huyo.